Bwana amemfunulia Sulemani matokeo mabaya ambayo uasi wake ungeleta katika Israeli, na hasa taifa litagawanyika. Sasa njia ambayo Mungu analeta hili ni kupitia kiburi cha mwana wa Sulemani, Yeroboamu, ambaye sasa ni mfalme wa Israeli. Yeroboamu anapofika Shekemu kwa ajili ya kutawazwa kwake, 1 Wafalme 12 inatuambia makabila ya kaskazini yanafika na wanataka kuona mabadiliko fulani yakifanyika. Katika mstari wa 4 wanatoa ombi hili kwa Yeroboamu: baba yako Sulemani alifanya nira yetu kuwa nzito. Sasa basi punguza huduma ngumu ya baba yako na nira hii nzito juu yetu, na tutakutumikia. Sasa wanarejelea kodi nzito na mahitaji ya nguvu kazi wakati wa miradi ya ujenzi ya Sulemani. Hii imeleta mzigo mzito sana kwa watu na wanataka afueni. Basi Yeroboamu anaahidi kuwapa jibu baada ya siku 3. Mstari wa 6 unatueleza hapa kwamba anaita mkutano na wazee waliokuwa wamesimama mbele ya Sulemani baba yake. Anawauliza viongozi hawa wazoefu kwa ushauri wao, na wanamwambia kubali ombi la watu. Lakini Yeroboamu hapendi ushauri wao. Hii siyo alichokuwa anatafuta. Kwa hiyo katika mstari wa 8 tunaambiwa aliacha ushauri ambao wazee walimpa na akachukua ushauri na vijana waliokuwa pamoja naye. Unajua, ukimuuliza watu wa kutosha kwa ushauri, hatimaye utapata mtu ambaye atakuambia kile ulichotaka kusikia mwanzoni. Na ushauri wa hawa vijana ni upi? Naam, wanamwambia ajibu watu kwa kusema hivi, kama unaweza kuamini, katika mstari wa 10, kidole changu kidogo ni kikubwa kuliko mapaja ya baba yangu. Baba yangu aliwalemea kwa nira nzito. Nitaongeza mzigo kwenye nira yenu. Baba yangu aliwaadhibu kwa mijeledi, lakini mimi nitawaadhibu kwa mijeledi yenye miiba. Naam, hiyo itawafanya watu wakuzunguke. Unaweza kufikiria Jeroboamu katika kiburi chake anafuata ushauri wa marafiki zake vijana. Ni wazi hana ufahamu wa jinsi ya kuongoza taifa hili. Na tunaambiwa hapa katika mstari wa 16, si ajabu wakati Israeli wote walipoona kwamba mfalme hakuwasikiliza, watu wakamjibu mfalme, tuna sehemu gani katika Daudi? Hatuna urithi katika mwana wa Yese. Hivyo Israeli wakaenda kwenye mahema yao. Naam, hii inamaanisha wanarudi nyumbani. Wanatangaza uhuru wao kutoka kwa Jeroboamu. Naam, sasa katika jaribio la kukata tamaa la kuweka makabila ya kaskazini chini ya udhibiti wake, Jeroboamu anatuma mjumbe kuzungumza nao na kudai malipo ya kodi, jambo ambalo ni la kijinga. Na wanafanya nini? Wanageuka na kumpiga mawe mjumbe huyo hadi kufa. Naam, Jeroboamu anajibu. Anaenda kujiandaa kushambulia makabila haya. Lakini nabii anayeitwa Shemaya anaonekana, anakuja kwenye tukio na anatoa ujumbe huu kutoka kwa Bwana hapa katika mstari wa 24. Hivi ndivyo asemavyo Bwana, hamtapanda wala kupigana dhidi ya ndugu zenu watu wa Israeli, kwa maana jambo hili limetoka kwangu. Hivyo wakasikiliza neno la Bwana na kurudi nyumbani tena. Naam, ufalme wa muungano wa Israeli chini ya Sauli, chini ya Daudi na chini ya Sulemani sasa umekuwa ufalme uliogawanyika. Na kuanzia sasa, wapendwa, vitabu vya Wafalme na Nyakati vitatupa historia ya hawa wafalme wawili tofauti. Ufalme wa kaskazini unaundwa na makabila 10, unajulikana kama Israeli. Ufalme wa kusini unaundwa na makabila ya Yuda na Benyamini, unajulikana kama Yuda, na Yerusalemu kama mji mkuu wake. Akaunti sambamba katika 2 Mambo ya Nyakati 11 inatuambia kwamba Yeroboamu anajishughulisha na kujenga ngome katika Yuda. Hata anaanza kukusanya wake na masuria kama baba yake Sulemani. Hakuwa amejifunza kitu chochote kutoka kwa historia. Kama msemo wa zamani unavyosema, usipofunzwa na historia umehukumiwa kuirudia, na atafanya hivyo. Sasa hapa katika 1 Wafalme sura ya 12 na aya ya 25, mtazamo unageukia ufalme wa kaskazini na mfalme wake mpya aliyepakwa mafuta, Yeroboamu. Hapo awali Katika 1 Wafalme 11, nabii wa Mungu alimwahidi Yeroboamu kwamba ikiwa atamfuata Bwana angekuwa na utawala wenye mafanikio kwenye kiti cha enzi. Unakumbuka hilo? Lakini Yeroboamu inaonekana, unajua, hakuwa amejifunza chochote kutoka kwa historia pia, kwa sababu tunaambiwa hapa katika aya ya 27 kwamba anasema moyoni mwake, naam, ikiwa watu wangu wataenda kutoa dhabihu katika hekalu la Bwana huko Yerusalemu, basi moyo wa watu hawa utarudi tena kwa Yeroboamu mfalme wa Yuda. Ndiyo, na watanivunja na kurudi kwa Yeroboamu. Kimsingi, Yeroboamu anasema hapa, siwezi kudumisha ufalme wangu ikiwa nitamfuata Mungu, kwa sababu watu wangu wataenda Yerusalemu kuabudu katika hekalu na nitapoteza udhibiti juu yao. Kwa hiyo lazima niwazuie wasiende huko. Sasa atafanya hivyo vipi? Tunaambiwa hapa katika aya ya 28 kwamba anatengeneza ndama wawili wa dhahabu kama sanamu, na anawaambia watu kwamba hawa ndio miungu iliyowatoa Israeli kutoka Misri, na anaweka mmoja katika sehemu ya kaskazini ya Israeli huko Dani na mwingine katika eneo la kusini huko Betheli. Jambo la pili ambalo Yeroboamu anafanya ni kujenga mahekalu madogo katika eneo lake. Anateua makuhani wa uongo. Aya ya 31 inasema, kutoka miongoni mwa watu ambao hawakuwa Walawi. Kwa maneno mengine, hawana sifa za kutumikia kama makuhani, lakini tena, unajua nani anajali? Yote ni bandia. Hata hivyo, katika 2 Mambo ya Nyakati 11 tunaambiwa kwamba baadhi ya makuhani na Walawi kutoka kaskazini walihama na kuhamia Yerusalemu. Kwa hivyo Yeroboamu anaunda mfumo huu wa sanamu na mahekalu haya madogo ya bandia ili kuwazuia watu wake wasikaribie Yerusalemu. Na hii inaweka aina hii ya mfano wa kutisha wa uasi na ibada ya sanamu. Kwa kweli, katika rekodi ya 1 na 2 Wafalme utasoma kuhusu mfalme mmoja baada ya mwingine akitembea katika njia au dhambi ya Yeroboamu. Sasa Mungu hamwachi tu Yeroboamu ajiharibu bila nafasi nyingi za kutubu. Kwa kweli hapa sasa katika sura ya 13 Mungu atamtuma mtu kumkabili mfalme na kulani ibada yake ya sanamu. Anatabiri kwamba madhabahu ya Yeroboamu itabomolewa na majivu yote kumwagwa. Vizuri, badala ya kutubu, tunasoma hapa katika aya ya 4, Yeroboamu alinyosha mkono wake kutoka madhabahuni akisema, mkamateni. Na mkono wake ukakauka kiasi kwamba hakuweza kurudisha kwake. Madhabahu pia ilibomolewa na majivu yakamwagwa kulingana na ishara ambayo mtu wa Mungu alikuwa amempa. Sasa mkono wa Yeroboamu umepooza na madhabahu imeharibiwa. Vizuri, hiyo inapaswa kumfanya mtu yeyote kuwa muumini. Yeroboamu anasema hapa katika aya ya 6, vizuri, unajua, muombe mtu wa Mungu aniombee ili Mungu amponye, na Mungu kwa neema anamponya. Hata baada ya haya yote, sura ya 13 inamalizika kwa kutuambia hapa katika aya ya 33, Yeroboamu hakugeuka kutoka kwa njia yake mbaya. Kwa hiyo muujiza huu uliathiri mkono wa Yeroboamu, lakini haukubadilisha moyo wa Yeroboamu. Sasa kabla ya sura hii kumalizika, inarekodi tukio lingine linalomhusisha mtu wa Mungu aliyemkabili Yeroboamu. Mungu alimwamuru huyu mtu wa Mungu asisimame kula au kunywa mahali hapo, bali arudi Yuda. Kwa bahati mbaya, atadanganywa na nabii mzee na anakiuka amri ya Bwana. Tunaambiwa kwamba asubuhi iliyofuata huyu nabii kijana anauawa na simba kama hukumu ya Mungu kwa kutotii kwake. Na lazima nikuambie, hili ni mojawapo ya matukio ya ajabu na ya kushangaza zaidi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Lakini inatumika kama onyo la Mungu lenye nguvu na la kusisimua kwa ufalme wa kaskazini. Kama huyu mtu mcha Mungu atahukumiwa kwa tendo hili moja la kutotii, kwa nini wao wanafikiri wanaweza kuendelea na matendo mengi ya ibada ya sanamu na uasi dhidi ya Mungu? Basi kuna mengi zaidi yanayokuja. Wakati huo huo, wapendwa, tuichukulie neno la Mungu kwa uzito. Tusikilize maonyo yake. Tuenende naye katika utii leo.
Basi hadi wakati mwingine, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.